Habari wapendwa wangu, a very happy new year 2025 to you. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, afya njema kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Kwa yoyote ambaye ana changamoto, basi Mungu naomba mfanyie wepesi katika mwaka huu mpya. Leo nataka kukuonyesha chanzo kimojawapo ambacho unaweza ukakifanya cha kuweza kukusaidia kuongeza kipato katika mwaka huu 2025. Na hii ni kuanzisha YouTube channel. Sasa watu wengi wanachukulia YouTube poa, watu wengi wanakuwa hawana moyo wa uendelevu wa YouTube, kwa hiyo wanafika njiani wanakata tamaa. Lakini mimi nataka nikutie moyo na nikuambie kwamba wewe kama Mtanzania au kama mtu ambaye haulipi kwa currency ya dola, unaweza kulipwa kwa currency ya dola kupitia YouTube, kwa sababu YouTube wanalipa kupitia dola. Sasa ni hivi, cha kwanza kabisa lazima uanzishe channel ya YouTube. Hicho ndio cha kwanza, lazima uanzishe channel ya YouTube. Kama unayo tayari, lazima uanze kuposti. Sasa unaposti nini ni uamuzi wako. Kuna watu ambao wanafanya vlogs, zinaitwa vlogs. Yani anaonyesha tu maisha yake ya kila siku, anafanya nini, nini kinatokea kwenye maisha yake. Hiyo ikawa ni ndio namna aina ya videos ambazo unaposti. Sasa kwa wale ambao ni waajiriwa kidogo inaweza kuwa changamoto kwa sababu muda mwingi uko kazini na hauwezi ukajishuti ukiwa kazini and it's unprofessional. Sasa ukiwa ni mama wa nyumbani, ukiwa ni mfanyabiashara ni rahisi zaidi. Au pia yani kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza kutuonyesha, unaweza kutuonyesha jinsi labda mimi ninavyoonyesha kwa mfano, najua utengenezaji wa sabuni, kwa hiyo nafundisha namna ambavyo mtu anaweza katengeneza sabuni. Mtu mwingine anaweza kuwa anajua kufuma, akatufundisha jinsi ya kufuma kwenye YouTube. Mtu mwingine anaweza kuwa anajua kupika kama hivi leo, jamani naomba mnivumilie, naonyesha pishi langu la dagaa nikiwa nawaeleza kuhusiana na habari za YouTube. Na leo nimefanya video kwa Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukatuonyesha kwamba wewe ni mjuzi wa mapishi, ukapika, ukaona yani channel yako ni ya mapishi, ikawa ni hivyo. Inaweza kuwa unapenda mambo ya urembo na unajua remedies ni mbalimbali za natural ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kwenye ngozi yake kuweza kukaa vizuri. Yani nishi ziko nyingi. Unaweza ukatufundisha namna ya kupata pesa. Tunahitaji pesa my dear. Unaweza ukatufundisha namna ambavyo tunaweza tukapata pesa zaidi katika mwaka huu 2025 kama ambavyo ninaelekeza mimi hapa. Au unaweza ukaamua wewe ndio ukawa nishi. Yaani kwa mfano mimi hapa ndio nishi. Kwa hiyo kila kitu ambacho ninaweza kukifanya ninakionyesha kwa sababu mimi nimejichukulia mimi binafsi, sio kwamba nimechukulia kitu kimoja. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako, but you have to start your YouTube channel na unatakiwa ufikishe watch hours 4,000 na ufikishe subscribers 1,000. Usiache kuposti. Huwezi ukawa unaposti mara moja alafu unakaa mwezi mzima, miezi miwili unakuja unaposti tena ukategemea utapata kirahisi hizo watch hours au ukapata kirahisi hao subscribers. Kwa hiyo unatakiwa uwe consistent katika kuposti, uhakikishe unaposti. Na baada ya hapo YouTube watakuelekeza utaratibu ambao unatakiwa ufuate na kuna namba ambao watakutumia at the end of the day ili kupitia namba hiyo sasa uweze kuwa YouTube partner. YouTube wanalipa pesa pale utakapokuwa umefikisha $100 na kuendelea. Kwa hiyo hata kama mwezi huu labda umeweza kutengeneza $20, itajidunduliza mpaka ifike $100 ndo wataweza kuweza kukutumia. Kwa hiyo ni bidii yako na ni aina ya content pia inapendwa na watu kiasi gani. Mimi siwezi kujilinganisha na mtu ambaye anafanya vichekesho. Watu wanapenda vichekesho zaidi kuliko hiki ambacho mimi nafanya, lakini mimi sio mchekeshaji. Mimi ni mwelimishaji wa maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemeana pia aina ya content ambayo unaifanya, lakini kuwa mvumilivu, na hiki inawezekana kabisa kikawa ni chanzo chako kipya cha kipato mwaka huu 2025. Kiko ndani ya uwezo wako, unachohitaji ni bando na kuweza kutengeneza hizo content ambazo umeamua kuzitengeneza. Kuna dada mmoja Mnigeria kwa kweli huwa anani-inspire. Yeye anachoonyesha ni maisha yake ya kila siku. Anajiandaa, anaenda kwa mama yake, amemisi mama yake, basi ataposti. Anajiandaa, sijui anataka kufanya kitu gani, ataposti. Anapika, ataposti. Anafanya usafi, ataposti. Ana engagement kubwa sana huko katika mitandao ya kijamii na YouTube yake channel inazidi kuwa kubwa kadiri muda unavyokwenda. So Make sure kwamba tu wewe unajua cha kuposti na usione aibu. Kuna channels ambazo unaweza kuanzisha ukiwa faceless kama hivi ninavyoongea mimi, ukiweka tu voice over, na kuna channel ambazo unaweza kuanzisha za kuweza kuonekana. So kama unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na namna ya kuweza kupata fedha katika YouTube, unaweza kunishirikisha and then nitakuelekeza, tutaweza kwenda sawa na utaweza kufanikiwa sana katika chanzo chako kipya cha kujipatia fedha kupitia YouTube. Wewe jua nini unachotaka kukifanya na uanze kukifanya. Kila kitu kinaanza katika kuanza. Usipokuwa umeanza basi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo usikate tamaa kwa kuona kwamba nitashindwa tu. Amini kwamba unaweza. Nakushukuru sana kutazama hii video. Kama hujasubscribe, please subscribe. Tutaonana kwenye video inayofuata. Bye for now.